Hapana ndugu yangu, mimi sijahusika kwenye ile mimba, nilisingiziwa tu blaza.
Kimya kirefu, usiku umetanda, nafsi yangu yatulia, huzuni yataka, kila pumzi nikivuta, maumivu yanazidi.
Kwa kuwa nimepaona, basi nitakuwa mgeni wako muda wowote utakaonihitaji, na jambo lolote kama nilivyokwambia, niambie, nipigie simu au nitumie meseji. Umenielewa?
Hata usijali. Niambie tu muda wako wa kupigia simu muda gani na muda gani, ili nisije nikakusumbua usiku.
Kwenye mipaka ya kupigiwa simu, piga muda wowote, saa 8, saa 9, hata asubuhi. We twanga tu. Mimi nyumbani kwangu mipaka sina. Ukizingatia kwa sasa nyumbani kwangu ni kama jehanamu. Kwa hiyo ukinipigia unaweza ukanirahisishia kunitengenezea baadhi ya mambo yakakaa sukari sukari. Ila
Usijali.
Ila kwa kweli
Karibu sana.
Waweja. Oh, nikutakia usiku mwema.
Nashukuru.
Ulale unono.
Asante.
Ila
Asante sana wifi kwa zawadi. Ndio maana nakupendaga sana wifi yangu. Maana waga mguu wako haujagi bure.
Asante kushukuru wifi yangu. Hiki kitu mbona ni kidogo tu. Kule kwetu yako mengi sana.
Sawa. Lakini wifi, mimi nimekuita hapa nina shida. Kiukweli wakati huu mimi nilionao ni mgumu sana. Nahitaji msaada mkubwa sana wa watu ambao wamenizidi umri. Nadhani tatizo la Sesi mnalifahamu. Ambacho kinaniuma zaidi, mume wangu hataki kushirikiana na mimi kwa chochote kile. Yaani kabadilika kawa mkali, hataki kusikia chochote kile kuhusu Sesi. Nimejitahidi kupambana kumtetea yule binti, lakini bado tu sijaona msaada wowote kwake. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba wifi yangu, ukae na mdogo wako, zungumza naye, mwambie mimi nahitaji msaada wake sana. Kama unavyojua wifi yangu, mimi yule ndo mtoto wangu, ndo jicho langu, tegemezi langu. Kwa hiyo yeye akipotea tu na mimi nimeisha. Kama unavyoona wifi yangu, toka nimeolewa na mdogo wako sijawahi kupata mtoto hata mmoja. Ni huyo huyo nilionaye mpaka sasa. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kweli kabisa yule ndo tegemezi langu. Sasa akipotea mimi nitaishia wapi?
Usijali wifi yangu. Haya masuala nitaongea na mdogo wangu. Nafikiri atanielewa. Japo ninajua mdogo wangu ni mtata sana, lakini nafikiri atanielewa nikimweleza. Kuhusu swala la huyu mtoto, hata mimi lilinichanganya. Lakini tuache, yameshatokea. Nitamwambia kaka na atanielewa. Usijali wifi yangu.
Ndio maana nakupendaga sana wifi yangu. Yaani sijui nikuandalie nini leo. Natamani nikupikie pilau.
Na wewe zako hizi, usijali. Usijali wifi yangu kipenzi, nakupenda sana.
Aya, ngoja sasa niandae andae.
Haya. Hakuna shida wifi yangu.
Kimya cha moyo wangu kina siri nzito, kilio kisicho.
Da Mariam, nimepata taarifa jana Bravo alikuja nyumbani na alimkuta mdogo wangu. Sasa sijajua kama alipotoka nyumbani alikuja huko kwenu.
Unamaanisha mdogo wangu Bravo alikuja nyumbani kwenu?
Ndiyo, alikuja nyumbani lakini hakufanikiwa kunikuta, alimkuta mdogo wangu.
Na nilipofika mdogo wangu akaniambia kuwa Bravo alikuwa ananitafuta. Nikasema hii itakuwa ni bahati, maana tangu amekamatwa na wale maskari sikufanikiwa kabisa kumuona. Nikajua labda nyinyi mshawahi kumuona huko.
Hapana, hata mimi sijaonana naye na kila siku namtafuta. Jana nilienda kwa mwenyekiti kuripoti ila nisaidie hili jambo. Sasa kama yupo, kwa nini nyumbani afiki?
Hata hivyo ni jambo la kumshukuru Mungu ameonekana, japokuwa hatujui kwa alipo anakula nini.
Sasa nikuombe kitu kimoja, ukimwona mdogo wangu umwambie aje nyumbani ili nimuone, moyo wangu upate amani hata kidogo, maana nina muda mrefu sana sijamuona.
Kama nitamwona nitamwambia aje.
Maumivu yanazidi, kumbukumbu za homa, mateso hayaishi. Kimya cha moyo wangu kina siri nzito.
Karibu sana dada, karibu.
Asante sana mdogo wangu. Mimi nimeshafika muda mrefu sana hapa. Wifi kanipokea vizuri, nimekula, nimeshiba, hata sasa hivi naona na jasho linanitoka. Ni wifi yangu kipenzi, nimekusubiri sana. Yaani umechelewa kidogo tu ungenikuta nimeshaondoka. Afadhali umekuja kakaangu, mdogo wangu. Mimi naona wifi yuko sawa, kwa sababu yule mtoto bado ni mdogo na ni mwanafunzi. Ili swala la mimba halina shida, na mimi niko pamoja na wifi. Sisi natakiwa asome, sisi bado ni mtoto mdogo sana. Mimi nafikiri kaka, swala langu unalielewa na maoni yangu unayaelewa, msigombane. Au unasemaje kaka?
Dada, unachokisema ni sawa, tena uko sawa sawia, lakini mimi mdogo wako siko tayari mimba ya Sesi itoke, kwa sababu we mwenyewe ni shahidi dada. Miaka 10 nimemuoa mke wangu, hajawahi kunizalia, hajawahi kupata hata kichefuchefu humu ndani. Sasa mimi Sesi kupata ujauzito nimefurahia, kwa sababu pengine nitaitwa hata babu. Unajua Mungu anafanya vitu kwa makusudi. Mungu kila jambo linalomtokea mwanadamu analiruhusu kwa sababu. Kesho kesho kutwa mimi nitaitwa babu, nitasumbuliwa hata humu ndani. Katoto kananiambia, babu ninataka pipi, babu ninataka biskuti, babu ninataka andazi, kuliko nife bila kuambiwa kitu kama hicho. Inauma dada. Au wewe unafurahia mimi kuniona hivi?
Ngoja nikuulize mdogo wangu, mwenzio hana matatizo, ana mtoto. Wewe huna mtoto, utajuaje kama wewe tatizo liko kwako?
Dada, mimi ni mzima, mimi ni mzima, najiamini, japokuwa sina mtoto, lakini mimi ni mzima, tena mzima kabisa. Ninafanya kazi vizuri kisawasawa, najituma, hata Mama Sesi anajua. Yeye ndio mwenye matatizo, sio mimi. Ndio maana ninataka angalau Sesi ajifungue, huenda katoto kakazaliwa kakafanana na babu yake, nikajitapa huko kwa watu wasionijua kwamba angalau hata ni katoto kangu. Sasa mjukuu si sawa na mtoto wako. Ndio maana nimesema siko tayari mimba ya Sesi itoke. Na mama Sesi kama amekuitia hilo, hapo hamna alichofanya. Dada, kwenye hili sihitaji kuingiliwa, sihitaji kupangiwa kwenye hili jukumu. Ni la kwangu mimi na familia yangu. Na nimeshamwambia mama Sesi kama hawezi kumwacha Sesi akajifungua, basi yeye aondoke. Japokuwa mimi sikumzaa Sesi, lakini mimi ni baba yake mlezi. Nina maumivu na uchungu kwa Sesi kwa sababu nimemlea. Sasa hataamua yeye sasa. Hata angeniletea washauri 10,000 bado siwezi kukubali. Kwanza kuua ni dhambi.
Mimi muue mtoto yuko tumboni, si dhambi hiyo? Ni dhambi kwa Mungu. Haiwezi kukaa sawa hiyo. Umenielewa dada? Nakuheshimu. Lakini kwa hilo I don't know. Yani no. Ila hajakaa sawa.
Za huzuni kama machozi yanavyotika, hakuna neno, hakuna mfariji. Kimya changu kinaongea mengi. Kimya changu ni wimbo wa roho usiosikika.
Bado ni rafiki yangu.
Naam.
Nimefurahi sana kukuona. Wewe ni rafiki yangu ambaye ni namba moja sana na ukubali mno. Nashukuru kwa kuja kunisikiliza. Kiufupi sasa hivi napitia wakati mgumu sana, kwa sababu ni mtu ambaye naishi juu ya miti, kwenye mapoli, kwenye mapagale. Yaani sina maisha maalum.
Ila naomba nikuulize, ni wewe ndio uliohusika kumpatia ujauzito Sesi?
Hapana ndugu yangu, mimi sijahusika kwenye ile mimba, nilisingiziwa tu blaza. Sema sijui kwa nini Sesi aliamua kunisingizia, kwa sababu mimi Sesi sijawahi kuvutiwa naye hata siku moja, wala sijawahi kumtongoza, hata kwenye fikira zangu hayumo Sesi. Nashangaa kwa nini aliamua kunisingizia ule ujauzito. Na majuzi kati niweza kukutana naye, nikambananisha sehemu, nikamuuliza kwa nini aliamua kunisingizia. Akadai kwamba aliambiwa na babake kwamba nitaje mimi. Unajua mimi amenisingizia tu, amenionea bure. Afu unajua yule mzee mimi kabisa mimi amenitani kanitafutia visa ujue. Maangu mimi si usio wote lile. Afu watu kama muda mwingine ndio wanasababisha mtu anakuwa na roho mbaya. Mimi naweza nikafanya kitu ambacho nitakuja kuumiwa na watu, nionekane mtu mbaya kwenye dunia. Kwa sababu mimi nanyanyasika bro, nateseka mimi. Sijui mimi nikosea wapi mimi. Sijui nimkosea wapi Mungu mpaka mimi nikaamua kupata makesi kama haya. Ila yote kwa yote, naomba uende kwa dadangu mwambie kwamba nina mazungumzo naye. Nahitaji kuona naye angalau niongee naye mawili matatu. Lakini pia uje mwambie kwamba anichukulie nguo zangu zote aniletee, kwa sababu nazihitaji sana. Ukiangalia mavazi nionayo haya ndo haya haya mbele nyuma. Kwa hiyo nakuomba umwambie dadangu aje achukue nguo zangu ili niweze kuongea naye.
Okay. Sasa hii inawezekanaje?
Na sehemu ambayo nitakutana naye ni hapa hapa. Naomba umlete hapa. Na iwe siri yako, usiseme sehemu ambayo mimi napatikana. Na kuamini sana rafiki yangu.
Usijali ndugu yangu, hilo limeisha. Kwa kuwa mimi nipo, hakuna kinachoshindikana kabisa. Kwa mimi nikikutana naye nitamuelekeza kila kitu.
Kimya changu ni wimbo wa roho usiosikika, ila nahisi
Karibu sana Chinyapua. Hatimaye leo umeingia hadi ndani. Siku ile ulikuwa unaogopa kweli.
Nashukuru, nimejisikia amani kwa mara ya kwanza kuingia humu ndani. Ninashangaa naona litanda likubwa lakini kibaya zaidi kinachonishangaza ni haka kataa kakimulimuli kanamulika muli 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 muli, yaani kananifanya nirudi utotoni. Ingekuwa kama kipindi cha miaka ya nyuma hapa ningekachukua nikawa nakafanya hivi kama kanavyofanya na mimi nakafatisha. Lakini nikwambie nimejisikia furaha sana kuingia humu ndani, ila usalama si upo maana huu ni usiku, lakini usalama upo, maana hii ni usiku, nisije nikapakwa mafuta na uzee wangu huu itakuwa sio sukari.
Usijali, hapa nipo kwa muda tu, ni kwa rafiki yangu. Nitakaa kwa muda kisha nitaondoka.
Sema leo nilitamani tulale wote kama hautojali.
Yaani unamaanisha nilale? Ila yaani basi hapana shaka nitalala, kwa sababu umenihakikishia kwamba siwezi kupakwa mafuta. Hakuna shida tena, hapa nitasinzia usingizi moloa monono, yaani kuzidi hata wa nyumbani. Ila nikwambie kitu, unajua we ni mzuri, ni mrembo, tena mrembo haswa, yaani ila au basi. Kwa hiyo ndo tunalala saizi.